Juzi hata anasema mwanaume kama hawezi uwa nyoka ni mwanamke.
Ani.
Nikamwambia mimi niiteni Fatuma. Niite tu Hadija jameni, mniite tu Fatuma.
Umekubali kabisa uite Fatuma lakini kuwa nyoka.
Niiteni tu. Kuwa nyoka mjomba.
Tushauriane, tusemezane, tuinuane.
Kaka G. Benzi.
Uanza mimi sasa. Sikuanza naanza na mgeni huko.
Lazima uanze Kaka G. Hiyo ndo.
Ah, we, mimi si mgeni bana.
Yaani lazima uanze na mimi huku sasa. Haya, niambie sasa kaka G.
Kaka G.
Leo niko mpole, leo sina maneno mengi.
Hiyo ndo. Una maneno mengi.
Siongei sana leo.
Wataka watu waseme mimi ndo wanaongea.
Siongei sana leo. Siongei sana leo.
Ama umeanza kuitishwa maua.
Maua sina dhana iko Meru ama wewe hujui Maua iko Meru?
Iko Meru.
Ni hata ni town huko Meru. Aki mimi nangoja tu niulize Maua iko wapi, naambia iko Meru.
Kaka G amefanya katumbo lakini amenenepa.
Yuko vizuri huyu.
Iko vizuri.
Huyu kijana ana ndoa ina
Mshaanza kuniingilia asubuhi asubuhi sasa.
Mambo si mabaya.
Siku body shame lakini Kaka G mambo ni mema.
Katumbo si ni kangu, naridhika na kile ambacho napata.
Nguo hazikutoshi naona.
Nguo zinitoshi. Kama hii naona naipeana tu. Hii trouser hii iko na koti yake nzuri, lakini itabidi trouser nimeipeana.
Hiyo koti lakini bado iko.
Koti bado kidogo ile button moja siwezi funga vizuri.
Unaona sasa.
Unatamirwa yani. Ni kama nakuwa.
Unakuwa.
Ah, ni vizuri, ni vizuri kwa kama vile
Ni vizuri kukua, ridhika na kile kidogo ambacho unapata. Wakuta. Ulale njaa lakini asubuhi amke uko una smile, yani mtu hawezi jua kabisa yani.
Okay. Unaambiwa always ukiamka amka na positive mind. Unaona chenye utaamka nacho ndo kile huwa kina kurun the whole day.
Positive mindset.
Ni kama ushaiona ile umeamka kuna nyimbo unaimba. Kuna nyimbo unaweza amka nayo. Hiyo nyimbo unaweza shinda nayo. Kila chenye utafanya hiyo nyimbo iko tu, yani unashinda nayo.
kabisa.
Paka unacheki hivi. Sasa unaambiwa kiamka ukiwa na kitu positive, siku yako inaenda vizuri kabisa.
Inaenda vizuri.
Sasa Kaka G, kuna mjomba hapa.
Niambie. Tuko naye mjomba leo.
Si mgeni huyo mjomba.
Si mgeni, si mgeni.
Ah, si mgeni.
Sasa niwaambie njaa haina jemedari.
Nzala ni mlume bro.
Njaa haina jemedari. Niwaulize sasa. Kwa mfano, ni mwanaume
Ngoja, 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 ngoja. Njaa ni mwanaume. Njaa ni mwanaume. Hiyo nao basi mimi siwezi kataa.
haina jemedari.
Njaa ni mwanaume. Haina jemedari. Kuna vitu hivi
Viwili, vitatu.
Vitatu.
ni vitatu, msoma wapi?
Vitatu bwana.
Vitatu ndani ya hii dunia. Njaa, usingizi na haja kubwa.
Usingizi.
Hivyo huwezi usishindane navyo.
Hizo huwezi shindana navyo, huwezi.
Unawezaje kushindana na haja kubwa bro?
Utaumia bure.
Unashindanaje nayo? Haya, njaa imekushika, unashindanaje na njaa?
Lakini sasa usingizi.
Usingizi popote kambi. Mimi ukinishika popote kambi.
Basi Jimmy hawezi usingizi. Kaka G hawezi usingizi kabisa.
Analala hata kwa machuma huyu.
Hata kwa chumba analala.
Kuna ka video fulani kana trend hivi ilikuwa nilijipata niko mahali tayari chini hivi nimevaa hoodie ya blue.
Kweli.
Umelala.
Nimelala hata siwezani tayari.
Uwezani, yani hujui chini kinaendelea.
Usingizi mimi unaniweza.
Haya. Sasa nilikuwa nawaambia njaa ni jemedari kivipi? Kwa mfano umeketi hapa, umeketi pale popote nje pale, umeketi na mwenzako. Ni swali nauliza afu niwape hiyo incidents. Ama uko kwa gari, umenunua kitu cha kukula mjomba pale. Kitu chote cha kukula. Hapa kando yako kuna mtu. Ni sawa mganyie ule mtu ama si sawa?
Itategemea na vile
Humjui kabisa ule mtu yani. Ni sawa mganyie ama si sawa?
Humjui.
ubinadamu kama umekaa na mwenzako ni sawa.
Ubinadamu mwambie tu karibu. Karibu akikataa
Nimwambie karibu.
Karibu, karibu.
sawa.
Mimi nishai karibisha mtu akaniambia wewe kwani unaona njaa mimi?
Ubinadamu. Okay.
Unaona?
Lakini sasa wewe ulishafanya ubinadamu ule.
Lakini sasa kwa sababu nilikaribisha mtu akaniambia vijuzi sasa niko kaa zangu car wash pale.
Karibu.
Njaa ni jemedari. Njaa ina mwanaume. Nimeketi pale na ngoja kifaa kinaoshwa pale. Kuna mwenzangu pale tunangoja sote vifaa vyetu vinaoshwa bwana.
Vinaoshwa.
Kukapita mama pale anauza viazi tamu, sweet potatoes. Wazungu wanasema. Sasa nikamuita yule mama nikamuuliza nauzaje kiazi? Akasema 20. Nikamwambia ngose kula kiazi kwa sababu ya 20. Nimpe kimoja. Nikatia vizuri pale mama, nikadunga masala yangu chumvi fresh. Hasa vile nakula hivi. Mshikaji hapa kando. Akashindwa kuvumilia. Sikumkaribisha mimi, akasema Bro, nipe na mimi.
Alikuwa na njaa, alikuwa na njaa.
Akasema cheki nipe na mimi.
Kuna mtu awe na njaa ama kutamani tu.
Kutamani cheki cheki nipe na mimi mpaka kacheki. Ngabidi nisimganyie nimwambie mama
Mpe chake
Mpatie chake.
mpe chake 20 tu. Mpe chake bwana.
alikuwa na njaa.
Alikuwa na njaa.
Alikuwa na
Mjomba
Ama labda alikuwa ametamani
njaa.
unaelewa njaa wewe.
Ni kweli
tu hujui.
Eh?
alikuwa na njaa.
Unaelewa njaa.
Njaa naielewa vizuri. Njaa naelewa.
Imekupiga? Imekupiga njaa mjomba?
Njaa imenitandika mbaya sana.
Eh.
Ah, wewe.
Ni kama una historia wewe mjomba.
Niko nazo.
Uko nazo ni kadhaa.
Kadhaa.
Tupe moja, tupe moja mjomba.
Kuna wakati nikiwa primary hapo. Nimetoka shule ile lunch time, nimekuja nyumbani hakuna chochote.
Hakuna.
Inabidi sasa uangalie ni jinsi gani utadili na hiyo njaa iishe, urudi shule.
Rudi shule.
Kuna ile design unaenda unapanda, unaenda unaangalia madafu. Sasa inabidi unashikilia kisu, kile kisu unapanda nacho kwa mnazi juu.
Juu kwa juu huko, yani unapanda huko juu. Kila kitu kinaishia huko juu ni.
Leo hicho kisu. Sasa unaenda kule unaangalia dafu, si lianguke chini. Ni upande hapo juu ukule ushibe
Udilalo huko huko. Yaani udilalo huko huko yani.
Ushuke.
ushuke ukiwa uko sawa. Unapata?
Sasa blanda ni ile wapanda alafu umefika karibu na mwisho kule kile kisu kianguke.
Itabidi urudi.
Alalalala. Itabidi urudi kwa sababu sasa hauna mahesabu ya kuwa ati ungoje tu uangushe uje chini uanze
Uangushe urudi tena chini uanze tena nini?
Na udili naye huko juu juu, malizane nayo hiyo njaa, ushuke ukiwa uko sawa uende zako shule.
Njaa ni nini?
Umetoka zako shule alafu wafika hapo karibu na home yani. Hapo mahali ambapo wapika hapo ni mafiga. Ukuta hata kuna dogi limelala tu.
Mlala paka kama dogi.
Kabisa.
Yaani unajua hapa hakuna chochote.
Ah, njaa zimetutandika.
Njaa ni jemedari. Njaa ile imenifanya siku moja nikalia. Nishawailia. Hivi nikiwa mkubwa. Wasema ati nikiwa mdogo. Nikiwa mkubwa.
Juzi juzi kati nini?
Juzi juzi kati nimetoka pahali nimechoka. Nimechoka, niko na usingizi. Nyumba niko iko na umbu.
Alafu wajua kabisa home labda kule kuna chakula, ukifika hakuna.
Alafu niko njaa. Hakuna bro, huwezi lala.
Huwezi lala kabisa sasa hapo.
Hiyo siku nilipata shida. Unafika unaweza kulia bro.
Sikiza combination ya joto, mbu
Umbu, njaa.
Umbu.
na njaa. Unalalaje hapo?
Afu umechoka.
Alafu umechoka unalala.
Yaani unafaa ulikuwa ulale lakini usingizi ulikataa.
Hiyo combination tayari inakutosha ya wewe kukutesa usiku mzima.
Jomba tushai kula sima na inaitwaje? Sima na tui peke yake.
Ile tu ila nazi lile.
La nazi peke yake lile.
Lanaz, lanaz.
Achana na njaa.
Mmeishi wapi? Mmeishi wapi ndugu zangu?
Ewe. Achana na njaa kakaji.
Sijawahi mimi.
Njaa ni mbaya.
Ati sima hii haina mboga. Na kuna nazi juu. Unapanda unaangusha nazi, unakuna fresh, unachukua tui na buyu.
Unapanda. Kaka G haujapitia hiyo.
Na mabuyu.
Nasikia kuna ile nyingine mnaweka maji alafu na makaa ndani ya moto.
Hiyo inaitwa kwa Giriama anasema mchuzi wa kwembe.
Maji tu alafu unachukua mchuzi wa kwembe.
Na mchumvi tayari, nasema na munyu hivyo hivyo.
Unaweka tu makaa. Ah, bas. Kama kitoweo hicho.
Kitoweo fresh yani.
Sasa watu wanasema nadukia kamba umeweka kanyama ndani.
Napiga vizuri.
Kaa lile, kaa
Unapiga
Kaa la moto
lile na
sima yako kabisa.
fresh, unapiga simu yako vizuri kabisa. Una assumption ya nyama, unaleta nyama kwenye supu bwana.
Kwenye maji.
kwa hivyo unakula sima na imagination tu.
Na imagination hivyo sasa.
Kuna nyama mahali hapo. Sijawahi, sitaki kuwaficha.
Hujawahi kaka G, umefungua umekaa mako chini.
Ndio maana hata nimekaa kimya sana.
Wewe umekaa mako chini.
Awe kama
Sijakaa mako chini
Hujui
mtoto wa
lakini
njaa.
pasta.
sijawahi mambo haya.
Hujui sasa hujawahi utawahi vipi?
Mtoto wa pasta alikuwa anaishi vyema.
Utawahi vipi sasa kaka G?
Nilikuwa naishi kwa mtumishi basi.
Ulikuwa unaishi fresh.
Kwao kuna gari.
Kwa kulikuwa na gari huyu kijana.
Sisi hatukuiona.
Utaiona wapi? Ulikuwa baiskeli tena baiskeli
Mpaka mtu Phoenix
upeleke iko hapo home lakini kuipeleka ni
ukipeleka hapo
Issue.
issue.
Hey, hey.
Mi baiskeli nilijua kwa jirani.
Uona kabisa baiskeli ile pale kwa jirani ndo ukaenda
Ndo nashangaa nini venye uzunguni.
kuhustle mpaka ukaishika.
Wajua huku kwetu wazazi wetu venye walikuwa wanatupunish ni tofauti na wazungu. Ati wazungu ati anam ground, ati you are grounded. Faga mtu, chapa mtu fimbo ati you are grounded.
Wazungu. Fagba mimi.
Nakumbuka video ya Brian Jota hiyo, unakumbuka?
Hey, hey.
Sikia mjomba. Hakuna experience.
Unajua kuna kale ka ujana kale. Kule nyumbani kulikuwa kuna madisco. Halafu unangojea watu wamelala, unatoroka, unatoka usiku unaenda kwa madisco. Halafu unarudi kitu kama saa 10 ama hata saa 11. Halafu unatakika
Tena umeenda mguu huko. Umeenda mguu huko mahali.
mguu mbali.
Pikipiki unaleta wapi wewe?
Halafu unafika pale wewe
Na umbali ni kiasi gani?
tuseme ni hapa Kilifi, Kilifi na Tezo hivyo. Natembea mguu msituni msituni mpaka unafika huko
Lakini sasa unatembea msituni msituni hivyo, ile mchanga mchanga hivyo. Utaiona mbali kwa sababu unacheki pale huko.
kitu kama hiyo.
Kuna vishortcut hapo.
Shortcut shortcut.
Sasa unafika hapo wewe saa hiyo ni urauke uende malishoni.
Ukalisha.
Ni zamu yako.
Tumelisha bro.
Mifugo pia umelisha mjomba.
Sasa tumelisha sana sana. Sasa wewe umeenda disco.
Wewe.
Umefika hapo kitu saa 10.
Na vile mbuzi zinasumbua.
Unatakikana saa 12, saa 12 uende malishoni.
Nilikuwa ng'ombe lakini.
Mzee sasa unaamshwa tu. Wakati huo unaitwa Baraka. Baraka. Mzee.
Ungoja saa 12 home.
Nile nile Time vipi? Si uamke uende ukalishe. Hata utajibu kitu. Unanyamaza. Tena unaamshwa tena. Weka Baraka we. Kabaraka.
Ulikuwa
Kadogo. Kabaraka.
We unatulia tena. Okay, ningojera hao. Sasa hutasikia hiyo wewe, hutaisikia hiyo.
Kwa sababu uko usingizi.
utasikia hiyo ningojera yao.
Hutaisikia ningoje. Utasikia na fimbo.
Mvua.
Utasikia.
Utasikia na fimbo.
Mvua ya kipigo.
Yaani kuna ile yani umechanganyikiwa hata hujui mlango uko wapi yani. Mzee.
Unachapwa ni unachanganyika.
Nimeliwa bwana. Amenitandika yule mzee. Amenikula mafimbo.
Umekarangwa mjomba.
Amenikula mafimbo mbaya sana.
Lakini hivyo ndio inafaa. Wazungu wanafanya nini vitu? Ati mtoto ako na simu, ati you are grounded to use, ama you are grounded huwezi utoke hapa nyumbani.
Eti you are grounded, hutatumia simu.
Utoke nyumbani na hiyo nyumba uko na simu yako. Kwa mfano umegrounded huendi nje. Uko na simu yako, TV ipo, uko na laptop. Sasa mimi hata
Ile video
Wanaishi vyema wale watu
napenda kuwa grounded.
Branjota mama anasema kwamba ground huyu instead atumie PS5 anatumia PS4.
yani.
Sasa ni ground gani hiyo?
Instead atumie simu yake kwa sijui dakika 20 anatumia kwa dakika 10.
Si watoto wa huku. Si watoto wa huku.
Watoto wa huko.
Si watoto wa huku.
Branjota alimwambia enda hapo nje.
Nenda hapo nje ningoje na aliporudi hapo katoto kanapiga magoti.
Ningoje tu.
Akaambiwa, akaulizwa umemfanya nini? Akasema ni godo.
Acheke belt yake hapo.
Ni Mungu tu.
Is God.
Kuchapwa ndo vizuri.
Kupigwa lazima upigwe kama mtoto. Hata Biblia inaruhusu.
Ni
Usimnyime mtoto mapigo.
Usimnyime mtoto mapigo.
piga kabisa, piga kama uko na mtoto, chapa bana.
Usimnyime mtoto kiboko. Tandika. Je,
Ni kweli kabisa hatutaki nini watu.
Chapa.
Ndio, kwa saa hii sisi venye tunaenda hatutaki watoto wetu wapitie pale kwa mepita, lakini lazima kuna maisha wa yaone bwana, si ati ya ku ati avievia hapo nini, kwa
Akichapa tiwaishi tu hivi.
kutandikwa ni kutandikwa lazima.
sababu niko na hela.
Yaani unajua kuna muda mtoto sasa ni umrekebishe, alafu kuna muda ambao huwezi kumrekebisha. Kuna venye anajisikia sasa anaweza ni hata enyewe hata ukimwangalia hivi mtoto wako anaweza kukupiga. Unaelewa? Sasa ikifika hapo sasa
Akifikia age fulani.
Ndo namwacha sasa.
utamwambia nini? Ni maneno tu mwambie. Na haiwezekani.
Lakini ikifika pale uwekwe fimbo, uwekwe fimbo.
Sasa ule cha kupigwa ukiwa na kama miaka mingapi mjomba?
Nakumbuka kama miaka 10, 12 hapo ama 13.
Sasa afu kuna mimi mwenye sijawahi chapwa.
Nakumbuka.
Hujaichapa. Ndio maana akili zako hazina akili kakaji.
Sijasema sijawahi chapwa, yani sijawahi kwa fimbo fresh.
Last born, mtoto last born, alafu mtoto ambaye amependwa sana na mamake.
Sijawahi chapwa. Sasa Mungu akupenda.
Si mjomba anasema kwa sababu ni last born.
Si sababu ni hiyo. Sababu acha tuta.
Alafu mzazi amekupenda sana.
Alipendwa.
Sababu ni nyingine bwana. Sababu ni nyingine.
Sababu ni gani?
Nitawapea siku nyingine.
Ni sababu gani? Kwa sababu ulikuwa kama ni vituko uko navyo. Si kuwa haukosei, ulikuwa unakosea. Kwa nini hukuchapa?
Kwa nini hukupewa adabu?
Kuna ile hali tulikuwa tuna msukosuko pale, unaelewa ile sasa hata kuchapa vipi nakuhurumia.
Hata anakuhurumia.
Alafu sikuishi sana nao wote wawili, unaelewa, pale chini pale ambapo ndo nafaa kuchapa.
Anafikiria tu ni kwa sababu ya
Wote wawili sikuwa naishi nao. Sasa watanichapaje?
Kwa hivyo uliishi na makamanda tu peke yake.
Tulikuwa makamanda pale.
Au sio?
Hapo makamanda hapo sasa. Usiseme njaa hapo.
Lakini unaona wale wenzako wakubwa wale walicharazwa wale.
Hao wawili hao. Hao wamechapwa hao bro. Hao najua kueleza hao.
Hao wakubwa.
Yaani wamechapwa na mzee, wamechapwa na mother.
Ai, waliwe.
Ile wamechapwa hapo ndo wakitoka nje tu.
Alafu
Buda ndo ametoka job ameketi pale nje.
kinaanza tena.
Afanye kuuliza, umefanya nini hapa?
Amefanya hivi na hivi, tena.
Upya. Tena. Kulikuwa na mkone pale karibu na home. Huo mkone tu. Ukiona mbuda alikuwa akienda hivyo, nikimwona anaenda hizo side za mkone.
Yaani mzee hataki kujua.
Bas.
Nataki kujua nini. Bora mmemkosea wife wake. Yeah, anajua wife wangu kama amewachapa kuna kitu mmefanya.
Kuna matatizo mmesababisha.
Mmekosea, kwa hiyo ni kichapo tu.
Acha nyinyi ni wape adabu.
Kuna
Hamwezi msirinya wife hapa.
Alafu fimbo ilikuwa inawekwa tu juu, unaiona kabisa hii.
Ndio ile lakini wasi.
Lakini huifikii pale. Unaweza kuweka vitu hapo huifikii, lakini hufiki pale yani.
Lakini cheki Joba, mlikuwa watukutu. Wewe Titus na Amos wakati mwaishi Mombasa mlikuwa watukutu nasikia. Hawa kaka G walikuwa watukutu mpaka wakafikia point ya kuwa wanafungiwa.
seli sasa.
Atupe chakula karibu.
Fungiwa kwa room vile kutoka asubuhi mpaka jioni hawafunguliwa. Wapewe chakula, wapewe nini kwa sababu hawasikii. Sasa tena wafunguliwe kama mida ya 5, si
Ui.
Tukifungulia jioni mida, ndo hivyo.
ndio? Wapewe chai fresh na mikate, si ndio ile? Hiyo wakimaliza kunywa tu hawako.
Ndo tumepotea.
Kwa hivyo nyinyi mmeonja jela nyumbani nyinyi.
Hawapo.
Kabisa.
Walikuwa tukutu naye.
Kabisa yani maji.
Sio alikuwa ameenda kwa dadake kusalimia huko.
Tumeonja.
Akifika kule anapata dadao wajomba zake.
Wale jamaa.
Wajomba anajua mitonyo ya Bombolulu.
Lakini wale jamaa wawili hao jamaa walikuwa watukutu. Walikuwa watukutu. Wewe unafanya kuambiwa twende.
Kwa hivyo ulikuwa unafuata wewe.
Uko nyuma sasa unawafuata tu.
Si mtaa hujui vizuri labda.
Wanaenda. Ni town hujui sasa unawafuata tu. Wanakuzungusha na yani tunaenda wapi yani? Yani hatuna pahali ambapo tunaenda. Yani tunaenda tu popote.
Nilisoma mahali apart from his story ya kuchapwa na utukutu, nilisoma mahali siingilii mtu though. Sawa?
Hata kama unaingilia mtu sawa.
Siingilii mtu. Nilisoma mahali wanasema nani anafagia? Nilisoma mahali panasema nanio anaitwaje? Mwanamke kwenye maisha yako anakuja na vitu hivi,
Viwili.
Anakuwa na kazi tu mbili.
ako na kazi mbili tu peke yake. Akutulize wewe mwanaume ukiwa uko na hasira na akupendesha hasira ukiwa umetulia. Wakubaliana na mimi mjomba hapo?
Nakubaliana, twende, twende.
Ni hivyo tu. Ni kweli mjomba.
Hebu rudia.
Ni kweli.
Ako na kazi ngapi?
Akiwa na kazi mbili tu.
Mbili.
Mbili.
Ukiwa uko zako juu, yani akili zako umekorogeka, yani akutulize.
Umetulia uko na hasira. Akutulize.
Alafu ukiwa umetulia, yani kamati yako, yani uko fresh, yani umetulia, unafikiria mambo yako,
Imetulia.
Akupe hasira.
anakuja na kukupa hasira.
Yuko vizuri. Wako vizuri wanawake kwa hiyo.
Kwa hivyo ni mkweli huyo.
Ni ukweli. Wako vizuri.
Hajakudanganya.
Wako vizuri kwa sababu anakujua vizuri. Anaweza kukupeleka mpaka pahali fulani, alafu akakushukisha. Yaani anaelewa.
Akutatize hivi, akukoroge, watoka wapi wewe? Akukoroge, akukoroge, akukoroge. Alafu anajua tu sasa hapa kwenye nimefika hapa, acha nimshukishie hasira.
Wako na uwezo huo wana.
Ako na uwezo huo. Kwa hivyo ndoa si scam.
Ndoa si scam kaka G, ndoa si scam.
System.
Mimi naweza kwa sababu nimekwambia Abdul Karim, Abdul Karim, wewe ukisearch utampata. Bro, kufikia mwanamke akutolee figo. Mwanamke akutolee figo bro.
Wamekupenda.
Amekupenda bro. Hata kama yuko, hata wewe venye ulikuwa, hata kama nini, lakini amekupenda bro. Venye anaelezwa mshikaji, yani bibi yake hakuwa na ile akili mbili mbili, yani venye daktari tu alisema kuwa figo zote mbili zimefeli, jamaa anahitaji figo.
Yaani alienda kwa dokta akaambiwa hizi figo zako brother zimefeli zote mbili.
Bibi yake yani ako hospitali pale, yani figo zimefeli.
Na unahitaji transplant haraka haraka.
Unahitaji transplant, wazungu wanasema transport.
Unahitaji transport. Ona anasema transport. Wewe vidze eti transport.
Transplant bwana kaka G. Haraka haraka. Sasa bibi yake hakufikiria mara mbili, akasema naweza mpea.
Walikuwa wamezaa.
Wako na watoto.
Wako na watoto.
Akasema naweza mpea.
Hakufikiria kabisa.
Hakufikiria mara mbili. Wewe bwana nimekosea bwana. Naweza mpea. Sasa dokta akasema wajua kitu kama hiyo unafaa kupewa na kama mtu wa karibu, brother, sister, a daughter, nini, mtu ambaye nini.
Ngoja nikuulize swali lingine.
Sasa akaambiwa aende kwa test. Naambiwa bibi yake alifanya the test the same day. Na kesho asubuhi akatolewa hiyo figo.
Tuweke swali la upendo hapa kando. Ngoja nikuulize swali lingine. Huyu mshikaji alikuwa dingi.
Mshikaji nadhani sijamfuatilia sana, lakini vile story yake nadhani anaimba jamani, nilimuona anaimba.
Lakini maisha ukifuatilia hapo
Album.
Maisha yake.
labda ni dingi fulani hivi.
Ako sawa, ako sawa, ako vizuri.
Ako vizuri. Mimi nakuta upendo hapo haujakuwa involved. Kivyangu mimi, my argument.
Azi kaka G ukileta ati cheki, ngoja nikwambie, hata kama yuko kibusiness zaidi, hata nataka hela bro.
Okay.
Hapana.
Mimi sijakataa nyinyi kubalianeni, mimi argument yangu
Sasa niulize hivi. Mke wako na ndugu yako mwenye anaweza kukutolea haraka sana ni nani?
mke wangu sikatai. Yaani wewe niko upande wako kabisa, sikatai kabisa mke wangu anaweza. Lakini kwa hii generation ya saizi
Ngoja nikwambie kaka G, wanawake wengine hapo wangesema acha tutafute mtu.
bawari
Hapo hapo mwanamke mwingine angesema acha tutafute mtu, lakini hakusema acha tutafute mtu.
Kweli. Angesema hivyo. Hakufikiria hata.
Alisema mimi nitatoa. Na akaenda kwa hizo test akacheki hao watu wako compatible.
hapo umepata hapo.
Niko sawa, wako compatible.
Hapo umepata.
Na kesho asubuhi jamaa anasema alitoa, akapelekwa theater wa kwanza, wife akatolewa. Jamaa akajachukuliwa akaenda. Na after ameamka akaulizia mke wako, mke wangu uko wapi?
Oh.
Akaambiwa yuko sawa. Akamfuata si mke wake, yani ametolewa, lakini nasema kila kitu kitakuwa sawa. Yani ako strong bro. Hiyo wewe.
Yule mke alifanya vile vyote, alikuwa hajaandikwa kwenye will kwamba yeye ndo atarithi mali.
Hapana, yeye alisema haezi lose huyu bibi bwanake.
Na alikuwa hataki bwanake afe kabla hajaandikwa kwa
Ona
Hapana.
mali pale.
mtu kama huyo, ona mtu ambaye atakuwa mgumu kukutolea, si ndio?
Wewe kaka G usi.
Inategemea kipigo chenye unampatia. Lakini kama ni mapenzi yenye unampatia, unajitolea, ni rahisi sana kukupatia.
Lakini that guy, that means he was a good father and was a good husband. Ndo kipindi mwanamke afanye hivyo.
Lakini hati uko na kipigo, hata
Soko meka Kiingereza nakubaliana na wewe.
Yeah. Mimi sasa nakwambia marriage is not a scam.
nafikiria utakufa lini.
Mwanzo nafikiria kuoa.
Ukweli uona sasa mimi nakubaliana na Punjabi. Hawataki aibu.
Bro, acha nikwambie bro.
Hata hawataki aibu.
Acha nikwambie kama ule bibi anataka zile mali, angemruhusu bwanake akufe bro.
Kuna ona.
Angemruhusu.
Ona wewe hujanielewa point yangu.
Cause
Hakutaka afe kabla jina lake, kwa mfano anaitwa Maimuna yule mama, sawa? Kabla ama tusi Maimuna anasema Maimuna ni jini.
Maimuna ni jini. Natumika kama jini.
Haya basi tuseme huyu mama anaitwa Maureen, sawa?
Jini
Jini umelitumia sana.
Lilikuwa hapa mdomoni sana. Sasa shida ngoma nitaulizwa Maureen ni nani?
Shauri yako kaka G. Uko mdomoni sana.
Sasa
Who is Maureen?
hapo comment itatoka hapo, Maureen ni nani?
Shauri zako.
So pengine huyu mshikaji huyu Abdul huyu, mkewe yule alikuwa hajamwandika kwenye zile stakabadhi zile za urithi zile, wakuta. Anaweza kuwa ameandika watoto wake ama hata ameandika huyu brother mimi, hata ameandika ndugu yake mdogo, wakuta. Ndio nisikize mjomba. Ndio maana alicalculate ile move mapema, aliona da, huyu mshikaji huyu mwamba huyu hana figo zote mbili, chuma chaenda hiki. Jina langu aliko kwenye makaratasi, leo kwenye makaratasi. Mimi nafanyaje? Ngoja nimpe figo moja aishi. Alafu si mwanamke ako na nguvu yake, atakugusa mahali wewe uandike kila kitu kwake.
Oe bro, kipindi mwanamke afikirie kuishi, unajua kuishi na figo moja pia yeye bro, sio. Sio bro. Si kwamba anatafuta mali. Akubali kuishi na figo moja.
Sikiza, desperate times call for desperate measures bro.
Hapana kaka.
Ona nikwambie, wako hao wanawake kama hao ambao wanaweza kuwa kama hivyo Jimmy anasema.
Cheki Luca anasema ilikuwa hisi hii.
Naelewa? Ona
Ilikuwa alifanya nini?
Wasemaje mjomba?
kaka G, ni hivi, wako Wanawake kama hao, kwa sababu sio wote ambao wako sawa.
Wakubaliana na mimi wako, si ndio?
Nakubaliana na wewe, lakini wapo ambao wako vizuri. Kwa hiyo inategemea na wewe utapata mtu wa wapi.
Yani nakwambia hivyo, si kwamba ati tunasema tu wanawake wote wako, lakini wako wanawake wazuri wapo bro.
Unaelewa? Sababu kuna wengine wanafikiria,
Yani hiyo najaribu kuambia vipi, chagua vizuri wakati wa kuoa.
Mpaka nimpate huyo.
Wanawake wazuri wapo.
unaona kaka G, unaona kuna wengine wanafikiria wanaume ndio ni watu wa kwanza kufa tu kwa familia.
Ndoa si scam bwana.
Naelewa? Sijui kama unanielewa. Kuna wengine yani wanafikiria wanaume ndio watu wa kwanza kufa katika familia. Kwa hiyo ndo ni mtu kama huyo sasa anafikiria aandikwe mali. Kwa nini? Akikufa yeye nimekuandika.
Lakini si tunaona rate kubwa ya watu ambao wanakufa na wanaume kwa sababu ya mawazo ambao hawataki kuzungumza. Wanaume waongei mjomba.
Mimi sitakufa mapema.
Kwa hiyo sisi ndo tunafikiriwa sasa ni watu kwa sababu
Mimi sitakufa mapema. I will live to proclaim the word.
Ladies first, ladies first bwana. Ladies first. Si ladies first.
kwa kila kitu.
Ladies first bwana kwa kila kitu. Ndio maana jana nilikuwa naona pahali kuna kitu inaitwa prenup agreement. What is a prenup agreement, Kaka G? A prenup agreement is an agreement that is being signed before the marriage. Hiyo prenup inamaanisha kuwa tukija tukidivorce hakuna kitu unapata.
Okay.
So ndo watu walikuwa wanakuwa devised. Yaani kama unaingia kwa ndoa, iko hiyo prenup agreement.
Iko.
Hakikisha unaisign. Niliona kwa wazungu, yaani hiyo ukisign inamaanisha kuwa tukiachana.
Kila mtu aende zake yani.
Maana hiyo video niliona kwa jamaa alioa the same day, ameoa the same day, demo akamhand over divorce papers.
Uwe.
Kumbe alikuwa anataka, ndo hata
Anataka mali.
Anataka mali.
akamwambia kabisa tunaganya half half. Akamwambia upati kitu.
Sasa walikuja kibiashara zaidi.
Demo akasema napata. Akamwambia upati kitu, ulisign prenup. Sikusign mimi. Best yake akatokea ambia ndo hii nilikuwa shahidi ulisign. Demo ikabidi aseme it was a prank babe.
Macho mbe mbe mbe.
Nilikuwa na kuprank. Kwa hivyo ukisign hicho kidude, yani mkidivorce hakuna kitu unaambulia.
Basi afadhali kiletwe mpaka huku. Kitasaidia. Okay, siongei kwangu, lakini kwa watu, okay, watu wanapitia.
Lakini kiletwa kwa watu wengi, watu wengi wana
Watu wanapitia huo ukweli.
Basi ya nini mimi kamali nikafikiria, mimi kamali nikafikiria ni kuwe na mimi nilihitaji pre-marriage agreement.
Ni kweli kabisa wanapitia.
Ndio hiyo prenup.
Ndio hiyo.
Sungoje ya mimi nilifikiriaje hii yangu?
Hiyo yako.
Nilifikiria tukae ona sijaoa, si ndio?
Agreement.
Yani kuna ile sijaoa kabisa, sijaenda pale madhabahuni kusema kwa hiyo anakupa yamini yangu, sijatoa, si ndio? Lakini kuwe na kama ka document fulani hivi ambako kananiruhusu mimi kama mimi James niishi na wangu mtu miaka kama miwili hivi, tusomane vizuri kabisa, tujuane kabisa, alafu ndio sasa tukae tuelewane, tuseme cheki sasa
Alafu ndio muende mka.
Twende ndoa.
tuingie katika ndoa.
Hiyo hapana. Hiyo hajaamua.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani mjomba mimi nasema hivyo?
Ni ngumu.
Hiyo hajaamua kuingia kwa ndoa kijana. Hiyo hajaamua.
Si ngumu. Kwa sababu gani? Hapa kwa kusign sasa nini marriage certificate tayari ghafla ghafla, na hujakaa na mtu, hujamjua tabia zake. Kwa sababu gani? Hii time mna date alikuwa anaishi kwao na sio unaishi kwenu. Sasa kuna zile tabia zile ambazo bado huzijui zile mpaka uje ukae naye.
Kuna muda hapo. Hata wewe nao kuna tabia zako wewe.
Mpaka sasa ndo maana anasema at least tungekuwa na muda kama miaka miwili hivi tukae pamoja, nijue tabia zake za kulala, kama anangorota, nijue ana mkasa ngapi.
Mjuane.
Lakini mshaoana.
Hatujaoana hiyo sasa, like tuko katika ndoa, sema tu ile certificate.
Sasa ukijua huyu mtu ni mbaya umwache.
Ngoja tuko kwenye ndoa tu, ile certificate tu
Bro, si utamaliza wanawake. Hiyo haiwezi.
Ni
hatujaweka sign,
Ama mmesign
umpende na madhaifu yake
ama
na pencil.
yote.
tuseme na pencil.
Ama msign na pencil. Ndio.
Ona, ni umpende na madhaifu yake. Cause pia wewe nao uko na yako.
Mpende na mada. Yeah. Good.
Cause akikuja na akiwa anaangalia atakuacha, ataenda.
Good.
Sasa wewe utaangalia, haya ni sawa. Wewe unaangalia upate ule mtu yuko sawa. Halafu yeye ndo aone kitu ambacho hakiko sawa.
Kama kitu ambacho hapendi.
Sawa, sina ina apply to both sides.
Utasikia.
Mimi sina shida.
Sasa upendo hauendi hivyo.
Hapana kaka G. Upendo aende hivi.
Unakupenda pia. Kuna kitu inaitwa upendo.
Unafaa umpende, ukipenda huwa penda na boga lake. Unapenda huwa boga huwa hivyo.
Ukipenda huwa penda
Huwa penda na boga lake. Yaani bora kuna boga na ua, utajua kama
Ona kaka G
bora kuna ua na kuna boga
ni utaipanda bora.
anajua kupenda, si ndio?
katikati. Ukipenda boga penda na ua lake.
Anajua kupenda huyu. Sasa fikiria umempenda huyo mtu, halafu unajua
Ati najua kupenda.
Anajua kupenda, hata wewe unajua mjomba.
kupenda.
So ni hivyo.
Unajua bana.
Yaani ukipenda mtu unampenda madhaifu yake bro.
Unampenda na kila kitu chake.
Unampenda kila kitu chake.
Sasa fikiria ati umempenda alafu Waseme haya basi.
So mimi nilikuwa niko na argument fulani.
Wewe.
There's a certain thing niliona. Bado tuko hapo hapo. Kununua vitu vya nyumba. Kwa mfano tuko hapa kwa nyumba, mjomba. Wewe mjomba uko kwa ndoa. Kwa nyumba umenunua kitu. Is it a must? Mimi siko na hela tayari, nimepita kwa njia nimecheki hichi kiti kiko sawa pale nyumbani. Ninunue tayari nilete. Ni makosa.
Ni makosa.
Ni makosa.
Ni makosa. Kama uko kwa ndoa, huwezi. Hii nyumba, si ndio? Nyumba mwanzo inafaa ijengwe na nani?
Na mwanamke.
Na mwanamke. Sasa hapa ndani hapa ikifika hapa, akifika hapo ndani, si ndio? Mwache atengeneze kile chenye anataka.
So mimi nimeona kitu, mwambia hii TV inanifaa pale nyumbani, ninunue nilete, mpaka nimconsult.
Ni lazima umwambie, anaweza kuwa hata hataki hiyo. Anaweza kuwa anataka ingine.
So vitu zenye zinafaa kuwa kwa nyumba ni zenye anataka wife sana sana.
Ni umfurahishe yeye ndo nawe upate furaha.
We
Lakini kama utamfurahisha hutapata furaha kabisa. Pata shida kabisa, mwanzo atakupiga vita vingine ambavyo hutaamini.
Utapata tabu kama utamfurahisha. Au sio? Mwatutisha nyinyi.
hakutishi bro, lakini mimi nimeulizia kwa sababu niliona hiyo argument pahali na nikapata watu wengi wana support hiyo ya kuwa ni mnafaa kuongea mwanzo before mnunue kitu kipya kwa
Ni ukweli.
Sasa mimi nimeenda zangu Bongo fresh, nimeona kitu yani kiko fresh kabisa yani.
nyumba. Mpigie picha wife.
Mke ako Kenya huko.
Mpigie picha wife muulize hii kitu unaonaje.
Niambie
Kama ni kitu zawadi yake unaweza mnunulia, lakini kama ni kitu ya nyumba iwekwe kwa nyumba, unaambiwa ni you have to consult here.
Kama ni zawadi yake hiyo haina shida ya nyumba.
Bro, napitia hizo vitu naona.
Umeanza kuvisoma soma kaka Jimmy, unataka kuingia kwenye ndoa ni?
Ni vizuri.
Sasa kuna moja yenyewe wanaiona TikTok iko na argument nyingi, iko na migogoro nini. Uko na gari kaka G. Between your mom and your wife, who is supposed to sit at kile kiti cha mbele?
My wife bro. My wife.
Mke wako.
Mimi na mke wangu tumekuwa mwili mmoja.
Watu naona wanaleta argument. Yaani wanaleta argument kwa ati ni mamangu nampenda sana mamangu sijui nini.
Mother cup back left hapo.
Mwanzo back left hapa ni
Acha.
Executive.
executive seat. Au vipi?
Executive.
Back left executive.
Executive.
Kizungu hichi. Msaidie. Executive seat.
Kunywa kahawa, kunywa kahawa ndugu yangu.
Acha nipige kawa.
Okay, mama huwa amekuwa na mume wake, si ndio?
Unaona? Ndio mimi wanasema kila mtu aketi mbele ya gari ya mume wake.
Amepata mapenzi kupitia wa mume wake.
Mume wake.
Ambapo mimi hata nikiwa mtoto, si ndio, siwezi, mama yupo ni hati nipewe kiti cha mbele. Hiyo haiwezekani.
Ni kweli.
Lazima awekwe
Mama.
Au ni mapenzi, achana nayo
mama. Hayo ni
Kwa hiyo hiyo
yani.
mapenzi, unaelewa?
argument inafaa kuaje?
Hivyo hivyo hata kwangu inakuja hivyo hivyo.
Yaani wananiudhi na hiyo argument.
Usikue kifo uwatenganishe.
Unaelewa? Kabisa. Si shida kabisa hiyo, na wala siku ati unamweka mke wako useme ati haumpendi mama. Pendo la mama liko pale pale na pendo
Liko pendo liko pale pale na
Liko pale pale
la, na upendo wa mke uko hapo hapo.
pendo la wife liko pale. Nyinyi hamjui napewa nini na mke nyinyi.
kabisa.
Kwa hiyo mwacheni akae hapa mbele
Iko hivyo. Kwa sababu mimi hata huyo saa hii ni sawa, haya ni sawa.
No.
Mama ako na tuseme wengine si ndio ni mambo ya Mungu amekufa kitu kama hiyo, lakini tuachane mama baba na wako na maisha yao vizuri, si wanaishi hao wawili hata wakiwa wazee, si ndio? Mimi ni nianze maisha yangu pia mimi na mimi nije nikuwe mzee na mke wangu, si ndio?
na mke wako.
Haya sasa saa hii niseme sasa nitamweka haya ni hao wote, ni baba na mama wote wako hai,
Hao fresh wanakaa huko nyuma.
utafanyaje? Ni wakae hapo nyuma, kae hapo tu.
Mimi na wangu mtu tuko hapa mbele. Fully kabisa. Ni hiyo hata hakuna argument hiyo kaka G. Hiyo hapo tusi nawapenda wote.
Na siku ati haumpendi mama. Mama upendo wake uko pale pale, uko pale pale.
Napenda mama.
Na mke wangu upendo wake nampea.
Kaa hapa mbele.
Kaa hapa mama.
Roho safi.
Yes.
Okay. Ah, sawa. Mimi nataka kuongea. Kuna point hapa nimenikujia. Okay, tumetoka. Kuna mtu aliniambia kuwa stop losing nice friends. Unaambiwa stop losing nice friends in trying to date them. Ni kizungu.
Fact, fact.
Unaona kuna watu ni marafiki wazuri wetu. Wenye wamekuwa marafiki. Sasa unaingiza mapenzi pale.
Hiyo ni ujinga. Tamaa yako isikufanye upoteze rafiki yako yani.
Kwa sababu ya
Mazee, yani kama mtu
Yani eti
mapenzi.
amekuja kama rafiki yani
tamaa ya mwili tu siku mbili tatu tayari hapo unapoteza rafiki yako wa maana sana.
Kwa maana ambaye angekusaidia kwa mambo mengi sana.
maana I'm so sure huyo rafiki huyo. Tuambiwa pia date your friend, nini, marry your friend, lakini wakati mwingine kuna urafiki mwingine.
Ni sawa, soma rada fresh, soma rada, jua kabisa hapa da.
Soma rada fresh, yani kuna urafiki mwingine ukitupa mistari unampoteza
Unaharibu. Yeye alikuwa anakuja hapo yani anataka kuwa rafiki yako, msaidiane maisha.
kama rafiki.
Si story ya kuwa eti basi mdate eti muendelee. Hapana. Wengine wanakuja kwa maisha yako wakuwe marafiki tu.
Sasa tuseme hao wenye mnaongelelea ni wale ambao wawe tuseme kama wewe haujaoa, si ndio? Uko bachelor na upate
Kama hujaoa yani.
Kama
rafiki, si
Uko
hujaoa alafu
ndio?
na rafiki tu yako mwenye
umepata una
Rafiki wako.
wa kike
rafiki jinsia nyingine.
Sasa tuseme tu. Sasa kama mwenzako amependa,
Huyo msichana sasa ndo amekupenda.
kama huyo msichana ndo amekupenda, ni sawa, ni rafiki yako, lakini ni hivyo hivyo. Ndio maana unasikia marafiki wanaoana, si ni sawa?
Ni kweli.
Haya wataoanaje bila kutiana story? Si ni mpaka kama si mpaka waongeleshane.
Ngoja mjomba, ngoja mjomba nikwambie, ngoja mjomba nikwambie. Wewe mjomba? Wewe mjomba? Hii story vile tunasema. Mjomba hata mioyo pia huwa inaongea mjomba. Hii mioyo hii inaongea hii.
Ni kweli.
Ukweli kabisa. Yaani utaona kabisa yani hapa, utaona kabisa yani hapa yani I'm very convinced yani
Utaona hapa kwa hapa kuko hapa, hapa tuaenda, hapa tuelekea, hapa huyu ananipenda na huyu yuko kirafiki zaidi.
na mimi
Wewe inaonyesha kabisa, unaona huyu yuko kirafiki huyu na huyu
signs ziko yani mjomba, signs ziko.
Na huyu.
tuko pamoja, huyu ananipenda.
Na hayo mapenzi huwa yanaanza hivyo sasa.
Lakini unaambiwa yani tulia, tulia mwanzo.
Pole pole. Ni sawa.
Yani unaona mjomba, kuna ile haraka unaweza ifanya. Kuna ile haraka unaona urafiki uko sawa, kuna ile haraka unaweza ifanya ukampoteza kabisa hata huyo rafiki.
Mtu
Ni kweli.
Unaelewa?
Ni sawa hiyo.
mmejuana tayari wiki mbili tayari basi mimi silali juu yako.
Sasa huo ni ujinga.
Brother.
Huo ni ujinga huo sasa. Huo ni ujinga.
Sasa cheki, tutoke kwa mapenzi. Kuna watu wananiudhi. Kuna watu eti hawezi chinja kuku lakini anaweza chinja mbuzi.
Wanaoniudhi kabisa ni hawa ambao wanaogopa jongoo na hawaogopi nyoka.
Ai, hiyo kali hiyo.
Lakini supu nani?
Ati supu nani?
Yaani sikuelewi, mimi sikuelewi,
Sili nyama.
Hauli nyama lakini supu nani?
Supu nani?
nakuelewaje? Nakuelewaje wewe jongoo haliumi?
Jogoo haliumi lakini mtu halipendi.
Madhangu mimi mama Keniki yule, mama Jimmy, mama Joseph yule. Jongoo haliumi kabisa mamangu
Lakini
Lakini
mzazi mimi.
anaogopa kabisa.
anapata shida. Toa hilo.
Lakini ni mwoga, anatoka nyumba yetu ya rumu 4, anatoka nje akakae kule.
Hiyo nyumba anatoka. Lakini nyoka anamuinda.
Akakae nje huko.
Lakini nyoka anamtafuta kwenye uta.
Paka nitoe jongoo nikalitupe. Lakini kwa rumu yetu pale kulipatikana snero pale.
Lakini nyoka.
Ako chini huko na akamtafuta paka akamalizana naye. Hainiingia akilini mimi, haielimishi jamii. Sielewi.
Zunguka na huko wewe, uingie huko na unyuma.
Nyoka.
Sielewi kabisa. Yaani sielewi inakuwaje hiyo story.
Nyoka.
Mtu wewe unaogopa tu jongoo.
Joka lile ambalo linaweza kukuuma lile joka mwanzo.
Joka mimi ngoja nikwambie, kama kuna dada mwingine hata anasema juzi, hata anasema mwanaume kama hawezi uwa nyoka ni mwanamke.
Hani.
Nikamwambia mimi niiteni Fatuma. Niite tu Hadija jamani, mniite tu Fatuma.
Umekubali kabisa uite Fatuma lakini kuwa nyoka.
Niiteni tu. Kuwa nyoka mjomba.
Kaka Jifa tu.
Niiteni tu Fatu bwana. Feti ama feti tu.
Kama juzi ile function kule kuna nyoka alianguka pale kwa watu wengi.
Kule kwa mazishi.
Kule kwa wazishi, kwa watu wengi pale.
Jomba uliona?
Nyoka ameanguka pale kwa watu wengi vile venye watu hawakuangalia mti wala nini, mguu tu kanyaga kichwa, kanyaga
Kanyaga nyoka.
Sasa sikiza.
nyoka na kanyaga mpaka akakufa hivyo hivyo na miguu.
Hasa mimi nilikuwa mbali na nilikuwa napata shida. Mimi nilikuwa kule mbali, nilikuwa napata shida.
Mimi sikuwa nacheza piano, ako hapo chini hapo. Mpaka hata nafungua.
Na unaona wale wakina mama pale hawakukimbia, hawakushtuka.
Hakukimbia kabisa.
Mimi nadhani hii jinsia na nyoka kuna vile.
Hawakushtuka mazee. Mbona nashangaa ogopi nyoka ajisia,
Hawaogopi nyoka, ni kweli.
Hii jinsia na nyoka kuna vile wanaelewana.
lakini
Kuna vile wanaelewana, ni kweli.
kuna ule dada Nancy, wamkumbuka dada Nancy? Ule dada Nancy kuna siku kuliingia anaitwaje? Goriomwe anaitwaje?
Crab.
Goriomwe anaitwaje ile?
Ngorioma.
Ni huyo crab, si ndio?
Crab bro ni wa majini.
Ni gecko, beki gecko.
Gecko, yani inaitwa gecko. Linakaa kama salamanda ile lidude likubwa.
Kama mamba lakini wadogo wale.
Kama
Si crab yule.
Mbulu, mrukenge.
mburu tu, mburukenge, alafu yeye anaenda anafanya kitu kama
Huyo sasa aliingia kwa nyumba. Bro, huyo sister alimuinda. Yaani kamba yana alimuinda, akamuinda, akampiga vishoka.
yani kana kwamba
Yaani hapa na hapa akampiga vishoka huku. Vishoka, yani nashangaa dadangu vipi huyu?
sasa lile hata lidhuru mtu. Lile bwana hata liui mtu.
Ana roho yake yani vishoka jomba.
Alafu
Mwanamke ana roho yake yule dadangu.
anaona jongoo anatoka nje anakimbia.
Alafu akiona jongoo, mtoeni, mtoeni, mtoeni.
Sasa millipede jamani na
Dude tu leusi tu.
Ni sawa, lakini nyoka na adada joka.
Pale walipoongea ndio bwana, juzi niliona jamaa amewekea mic nyoka akasema ni kitu gani chengine uliongea naye yule mwanamke mbali na lile tunda?
Kuna vitu vingi waliongea lakini hatujui.
Ni kitu gani chengine ulimwambia?
Kuna nini chengine ambacho mlioambia ambao hamjawahi tuambia?
Wanajua hao kwa sababu kuna vitu vingine hao yani wana elimu nyingine ambao hata hatujui.
Maana unaweza ona nini? Mwanamke anaogopa ng'ombe. Ng'ombe. Ng'ombe yani hapatani nayo kabisa.
Kabisa. Hapatani nayo kabisa.
A domestic animal.
Haimezi mtu.
Haimezi mtu.
Haimezi.
Lakini
Hata
The worst inaweza fanya inakupiga, inakugonga tu na ile pembe.
kupiga hedi na si rahisi.
si
Labda
Na si rahisi.
rahisi, si rahisi, si rahisi.
ichokoze ng'ombe mazee. Lakini nyoka.
Yeye hata ana shida, nachukua tayari.
Wanamuinda yuko wapi huyu tumuue?
A deadly animal.
Mimi niteni Hadija bwana. Kama kuwa nyoka huwezi mwanamke siwezi jamii. Mimi na nyoka.
Tumuite Feti.
Niteni Feti bwana. Feti bwana.
Kuku unashindwa kumuchinja.
Anashinda kuchinjwa kuku. Kuna watu hawezi chinja kuku lakini
Lakini anaweza toa roho ya mbuzi.
Lakini mbuzi ako sawa.
mbuzi anaweza toa roho. Sijui lakini alafu kuna watu nao wakiona damu nini
Kutoa hai mbuzi, yani kiumbe kikubwa.
Mimi
tofauti,
Mbuzi.
nakuta binadamu wakati mwingine
tunaishi tuko tofauti. Unaona hata Titus wetu. Hii kidole yangu wakati nimeumia alikuwa hawezi angalia.
Na alafu yeye ndo ako na roho ngumu kwa sababu yeye kuna siku alipata
Hawezi. Kuna siku alidungwa na baiskeli yule Titus hivi, kile kitu cha baiskeli ile baiskeli si kitoka, acha spoke. Kile cha kukanyaga kile kinaitwaje?
pedo.
Pedal. Sasa ikitoka kile kitu cha inabaki kama chuma.
pedal, yes.
Sasa kile chuma kilimwingia hivi. Kile chuma. Hadi ilikuwa bado kidogo kitoke na huko. Na hakungoja watu.
Alijitoa tu hivi.
Alijishika hivi haraka.
Akitoa.
Jiroho nakwambia.
Ni roho. Lakini sasa damu yake anaweza iona, lakini ya mwenzake akiona anaenda kabisa na kamnyonge.
Kuona anayeweza iona yeye mwenzake hawezi. Anaisha.
Mimi naweza kubaliana naye.
Sasa una vipi sasa?
Wewe si kinyesi chako waweza kiangalia. Changu waweza kiangalia.
Haikuwa necessary. Sasa madaktari mbona wanaweza wanafanya kila kitu
Achana madaktari, madaktari wale kuna roho zao kama wanajeshi wale, achana nao kabisa yani. Daktari kama mwanajeshi yule, achana naye kabisa, ana roho ngumu.
Daktari
Tuache tu hao watu hata sisi
ako na maroho yao.
Ana roho ngumu,
wako na maroho yao bwana.
Ako na maroho yao.
Kuna maroho yao bwana.
ana roho ngumu.
Kwa sababu kuna mwingine alikuwa anasema tuko kwa mazishi ni daktari, akaambia si ukaangalie mwili. Akasema sitaenda angalia mimi. Kwani unashindwa kwenda angalia? Sema nishindwe na nini? Nimeangalia watu wangapi wenye wamekufa.
Nimeona watu wangapi?
Nimeona watu wangapi. So unaona hawa wako na maroho yao.
Kuna maroho yao bwana.
Sikuwa nashindwa, sitaki tu kwenda angalia.
Tukienda nataka kuambia kitu fulani.
Tukienda bwana.
Mimi si ndo nakuanga na final remarks. Tukienda nataka kuambia kitu fulani.
Jomba pia atatupa final.
Sawa. Aha. Hapa nina busara, ngoja nikae vizuri. Waona sasa. Inafika wakati kwa maisha lazima tujue kwamba watu wengine wakija kwenye maisha yako wanakuja na sababu.
Sababu.
Wanakuja na sababu. Alafu wakati huo ukiisha sasa uko katika maisha yako, usiumie sana wakienda zao. Sisemi kuhusu kufa, ile tu kwa mfano uko na mtu yani, lakini imefika point yani sasa yule mtu inabidi mpart ways.
Yeah.
Usiumie sana. Inauma ndio, lakini usiumie sana. Wewe jua amekuja hapo na sababu, labda akupige pushi kimaisha, akufundishe vitu ambavyo ulikuwa hujui, na wewe endelee. Wewe pia umfundishe vitu ambavyo alikuwa hajui, muendelee na maisha. Lakini kung'ang'ania, usiforce sana, usiforce vitu sana. Mtu mmeachana basi yani una force, nakwambia mpaka hata kula yako inakuwa shida. Na mimi juzi niliambia mjipende hapo.
Kuna mtu ni mpuzi bwana. Juzi niliona loyalty test. Ati alikasirika paka akarusha soda, akapiga soda na chini. Aliniudhi wewe.
Aliniudhi yake hapo. Alikuwa ameshika club soda hivi kubwa, mazee akakasirika mpaka akapiga na chini. Mimi nilimpa comment, bro, ni nini mbaya, soda imekosea nini na mke ndo mkosa. Si soda ungepeana tu vizuri.
Kuna wenye hasira, kuna wenye hasira ile mtu kwa nyumba anabwaga bwaga
Kuna wengine wana hasira mpaka kwa nyumba anashika TV
Anavunja.
vitu.
anavunja.
Mimi mke wangu ufanye hivyo, vunja TV nimenunua. Zinashuka hizo hasira ukainunue mpya, alafu nikwambie beba vitabu vyako wewe. Unavunja kitu, hasira zako vunja kitu.
Leona video ya Nanga.
Kwa hivyo hasira zako haziishi mpaka uvunje kitu.
Leona video ya mwanangu Nanga hapo na bibi yake kitandani. Anamwambia hiyo simu ni 1,500,000. Huyu bibi
Kutengeza walimwambia bei hapo, akamwambia kutengeza screen 600,000.
ni 600,000.
Kwa hivyo
Laki sita.
Haya, hasira zako
Kwa hiyo
sasa angalia chakula simu ukimaliza iweke venye iko, usiivunje, usiguse.
hizo kenye umekiona iache hivyo hivyo. Usinivunjie simu.
lakini unajua kila kitu tusilaumu kwa sababu mioyo iko tofauti.
Tusilaumu kabisa.
Kuna wengine wanaweza wakaichukulia tu hivi hivi, na kuna wengine wanaweza kuibeba tofauti, kwa sababu kuna wengine hata anaweza kwenda shika mke wake, anafanya vitu kama hizo na hata akaichukulia tu akamwacha, okay, so
Sasa hao ndo wabaya hao.
Mjomba huyo ndo wabaya.
unayafanya si ndio?
Hao ndo wabaya sasa.
Si unayafanya, okay, ni sawa, haina shida, atoke aende zake, na mke wake atakuja kwa nyumba na hata atamuuliza kitu,
Kuna watu
Ona mjomba, hata ona mimi husema afadhali yule ambaye
amenyamaza, kitu kama hiyo. Ona?
hao ndo wanaumia sasa. Afadhali yule anatoa kila kitu.
akona hasira tayari, yani ile nimekupata unafanya kitu nitoe tayari hapo hapo, kama ni kureact ni react hapo hapo. Lakini nije nikupate mjomba, nije nikupate alafu yani niondoke tu roho safi niende home nikakae nitulie.
Uondoke tu.
Hata ukija sikuongeleshi kuhusu story.
Sasa wewe unafanyaje?
Kama mimi mjomba,
Kwa sababu wewe ndio umeleta hiyo.
kama mimi ndo nimeshikwa alafu mke haongei kitu niena tuna kwanza unapataje hata nguvu ya kula chakula chake wewe mjomba? Mimi nimekosea, ameniona mahali nimekosea, afu amenyamaza tu yani.
Alafu amenyamaza tu.
Afu ndo anapika nyumbani. Napataje nguvu ya kula chakula chake? Kwa mfano ama hata najilalia tu, wewe mimi napataje?
Alafu akitoa chakula hamli nyote, anakuwekea chakula anaenda zake.
Anaenda zake.
Anakuangalia.
Ai, mama yangu.
Mimi naja nimeshiba daily.
Noma mjomba, noma.
Ni noma.
Mimi siwezi.
Kwa hiyo mioyo iko tofauti.
Mioyo iko tofauti, lakini naambia hawa ambao ati ukiona kitu nini, okay, umekiona ile at the moment usireact, lakini ukirudi home react bro.
Tofauti.
React kabisa yani. Sio ati unajituliza ati una moyo mkomo.
Afadhali tu reaction ikue.
Yeah.
Hapana bwana. Unampa mtu wasiwasi. Mimi basi cheu cheu.
Tena paka hata siishi vizuri na risk maisha yangu, yani nala tu chakula lakini kwa wasiwasi tu
Mimi naongea tayari.
Ongea, unajua ukiongea wakati mwingine inasaidia.
mara
Talk talk talk.
Tunasaidia. Wanaume wengi wanakufa bana kwa sababu ya hiyo shida.
Wanakufa ndio
na uyakete ho
Nyamaza.
wanakufa.
kwa sababu haongei.
Anafa.
Let's talk.
Let's talk. Ndo niliona ni account yako hiyo mpya.
Manafa.
Let's talk, let's talk, let's talk.
Tulikuwa tumesema tunaenda. Mjomba tupe remarks tuendelee.
Unaambia nini vijana?
Unataka niongee kuhusu vijana?
Chote amekutatiza huyu.
Niambie vijana.
Umenitatiza.
Unataka kuongea wanandoa?
Nilikuwa nataka kuuliza hivi. Ni swali tu.
Oh.
Na watu wataongea tu kwa comments kama hamtapata jibu. Hili pozi la kuwa mtu ako na laini nyingi. Yaani ako na laini nyingi. Na kuna mtu mwingine ambaye ako na laini moja. Tangu nimjue huyo ako na laini moja. Hata si kuna Airtel na Safaricom.
Safari hizo hizo.
Yeye ako na Safaricom, yani tangu nimjue. Unaelewa? Sasa hawa wenye ambao wako na malaini nyingi huwa mnawaonaje ama mnawachukuliaje hivi?
Kwako kaka G.
Unaweza jibu? Wachukuliaje hivi? Laini nyingi yani. Anakupigia na hii, yani unakuta ni mtu fulani, ni namba nyingine, ni yako hii.
Nazo
Ile nyingine, ile nao ni yangu. Yani hao watu hawa yani mnawachukulia vipi?
Usifute. Usifute mjomba. Usifute pia ni yangu.
Sasa kila wakati unakuta kama ni mtu basi umemsave hivi basi huyu namba 4, namba 6. Sasa hizo vitu hawa watu mnachukuliaje?
Kuna wakati mjomba, ngoja nikwambie.
Mtajibu ama tuachane nayo?
Kuna wakati kwa hiki simu changu hiki nilisave namba 9
Yes. 9.
za mjomba, za ndugu yangu hapa kando.
Nakwambia alikuwa anazitumia za nini? Yaani
Mpaka inabidi tu nisave jina moja, Harrison Duri Simon, alafu nizipange hapo. Zifika 10.
nimeenda nyingine mjomba mpaka
Okay.
Mjomba 1, mjomba 2.
mjomba mpaka unaandika Harrison. Harrison.
Kuna nyingine nasema sawa bwana.
Sawa tu. Sawa tu.
Noma.
Asante bana.